Kwanza listen me careful. I want talk with you. I want tell you.
Simba hawajui Kiingereza.
If ikiwa mnaingia uwanjani, just play, ucheze mpira kwa kuzingatia afya ya mchezaji mwenzako. Mbona sisi wachezaji wetu waga wachezi mirafurafu ya hovyo? Wachezaji wetu sisi wanacheza vizuri, wanacheza pia kwa kuzingatia haki, kuzingatia afya ya mchezaji mwenzake. Sasa unakuta mwingine anakuja kumpanda. Baada ya nyinyi Mbeya Kwanza, tunakwenda kukutana na biashara. Na nyewe biashara hivyo hivyo. Vamura bamusoma. Vamura ndabatebya iga. Noni nyambe sumutambura gekonga matiko nyansa kibirangusho maisha mahotire nywankenye mbugi wa maromo sago kinyeri.
Kuria kweli hapo. Sema mzee.
Ndagamba iga. Ndagamba iga. Ninasema hivi. Kyongusumasha nini mkuria. Bono ndabatebya iga abamura bamusoma biashara. Mnapokuwa uwanjani mra. Hebu ninaomba mcheze mpira kwa kuangalia afya ya wachezaji wetu. Hata wakwetu wanacheza pia kwa kuangalia afya zenu. Huyu mchezaji wako mwenzako unapoenda kumkanyaga mguu, unapokwenda kumkanyaga mguu, ule mguu ndio unaosababisha familia yake ipate kura. Ule mguu ndio unaosababisha yeye aweze kupata kahera ka ada ya mtoto wa shule. Sasa unapokuja kumkanyaga mguu, unamvunja mguu, unamsababishia injury mwenzio, inakuwa haipendezi. Halafu pia jamani, GSM anatoa pesa nyingi, sio maua. Kama unahitaji na wewe uje kwenye raha, onyesha kiwango, tushawishi sisi, washawishi GSM watakusajili na uje upate raha. Maana miongoni mwa timu zinazopata raha Afrika hii, bara la sijui la Sahara sijui wapi, ni Yanga Afrika pekee ya Tanzania ndo wachezaji wanaishi vizuri kwa raha. Sio wale kule upande wa pili, si mnaona watu mara walikuwa wanavua nguo wanaweka vichwani sijui nini, mambo ya ajabu ajabu. Eh bwana. Lakini kwetu Yanga bingwa.
Mechi bado, mechi bado bwana.
Mechi bado havi ishi haya aga. Ishi haya aga. Mechi bado.
Mechi bado.
Mechi bado ngapi sasa? Leo namaliza mechi yangu, nachukua pointi 3, nabakisha mechi 2, nakutana na wao biashara kashajipotelezea, kashapotelea pwete huko na bonda.
Na kama mechi tatu vile kumaliza ubingwa.
Nachukua pointi zangu naondoka na namsubiri sijui nani huyo wa mwisho huyo, maana ni mechi 3 tu tayari mimi. Ila sasa kinachonifurahisha msimu huu yani mpaka namaliza mimi kubeba, nabeba kombe. Kuna mtu ile nafasi pale juu ataisikia tu kwenye bomba.
Nani huyo?
Hajawahi kukaa tangu ligi ianze. Hajawahi. Kabaki tu kama hadithi tu kila siku anabaki kusimulia tu, oh, mwaka misimu minne mbona hivyo hivyo, alikuwa Yanga anaongoza, mimi nakuja nakaa. Yaani sasa hivi sio tu kuchukua kombe. Ile nafasi kukaa tu pale kile pale juu pale kwenye baridi. Maana sisi tunatetema, wao wanatetemeka. Pale tu kukaa ni shughuli. Kwa hiyo mimi niwaambie Yanga bingwa.
Bana, Bana, mtani amesema anawasubiri Mwanza licha kwamba anakosa ubingwa wa ligi kuu. Anasema anataka kalipize kisasi. Nadhani na kumbukumbu kilichotokea uwanja Lake Tanganyika, kama sio mzee wa Kigeregere. Unakumbuka ile mlioipiga pale Lake Tanganyika ile?
Mimi ile naikumbuka, ndio tulienda Kigoma, mwisho wa siku ndo vile tukapotelea pwete, tukapotelea tukarudi nyumbani. Lakini sometimes niwaambiage, unajua sometimes Yanga kila siku wanawakazia na waambieni. Yanga watu wacheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Ile bana ilitokea, hatuwezi kukubali tena ikatokea kwa Yanga hii ambayo ina wachezaji wa kutafuta matokeo kwa staili ya aina yoyote, kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja au kwa chemistry ya timu kama timu. Kwa kweli kwa Yanga hii ikizamilia katika mchezo huo, Simba hana uwezo wa kutufunga sisi, tunakwenda kumtandika kisawasawa. Kombe la NBC najua sisi tumeshalichukua, no doubt. It's a swala la time to time. Kwa hiyo Simba mkae mjiweke sawa kisaikolojia. Jitahadharisheni katika kisaikolojia zenu msimu huu kombe mtakaloambulia. Kwani sinyoga mnaanzishaga vikombe bwana? Kwani ile kombe la nini lilishaga wapi?
Kombe gani la Mapinduzi?
Hapana, mimi sijasema hilo.
Kombe gani?
Hapana bwana, kuna kakombe kao, wakikosa tu kombe wanakaanzisha.
Kanaitwaje kale?
Sijui wanakajua wao, sijui kombe gani ile.
Hasa msimu huu sijui mtaanzisha kombe gani? Si mlianzishaga kombe sijui kombe la nini? Haya vipi sasa? FA anabeba Yanga.
Lela Super Cup.
Yeah! Ish aga. Jamani, Super Cup ya wapi sasa? Super Cup ya timu mbili tatu. Nawaambieni mwaka huu mtaanzisha kombe gani? La sabuni, kiberiti au sijui la stili waya au la bigiji?
Kwa hiyo
Kombe, makombe yote tunabeba sisi.
mzee Kigeregere, mnataka mchukue na FA kabisa.
Sio tunataka.
Kwa sababu
Sababu sio tunataka. Sababu ya kulichukua tunayo, nia ya kulichukua tunayo, wachezaji wa kuweza kulichukua tunao. Yaani sijui watakimbilia wapi. Ninaomba tu mashabiki wale mashabiki wetu, maana Simba iliiba sana mashabiki wetu wa Yanga na tayari sasa hivi wamesharudi nyumbani kumenoga, na mashabiki wa Simba tunawakaribisheni sana. Kadi zipo, mtapata kadi na mje muendelee kuipata raha. Raha ziko Yanga. Nilishawaambia msimu huu nisiponenepa nitanawili na kutakata, lakini nashangaa vyote vinakuja kwa pamoja.
pamoja.
You just see this is a, oh my God. Yes.
Nimeona kuna baadhi ya mashabiki wameanza kuandaa fire extinguisher za nini zile tena?
Eh? Oh, fire extinguisher, it means of your, if you come at the stadium, you just take the fire extinguisher in order to kuzima ule moto ambao wale wenzetu wanakuwaga na ile matatizo yao ya kuwasha moto uwanjani. Hawa tunakwenda kukutana nao FA. Sasa wenzetu walishazoea tekniki wapi?
Zile ni technique mzee.
Tekniki kusajili mbinu gani?
Ni mbinu, wanasema zilikuwa ni mbinu za kuwadhoofisha Orlando.
Mbinu ni kusajili wachezaji tu, sio maisha ya why are you why are you wizard tumosha wachezaji, sio unasajili wachezaji mwili hautaki, akili inataka.
Nini hiyo?
What for?
Sasa mzee Kigeregere, pale Simba msimu of course ndio tunataka kufunge msimu. Mtamchukua nani? Mchukue nani? Nje ya Morrison ambao.
Una kifua, una kifua cha kutunza siri.
Kifua kipo.
Kifua unacho cha kutunza siri?
Wanacho wana Simba.
Jamani, mjumbe hauawi.
Mjumbe sio wao mimi.
Muda mrefu Morrison hatuonani, karibu nikupe kiti nieleze nini papa. Muda mrefu Morrison hatuonani, kesi gani imekuleta kwangu Jangwani? Karibu nikupe kiti nieleze nini Morrison. Morrison kashindwa kuongea, oh, na kuanza kulia. Hata mimi nikabaki najiuliza, kujiuliza kwa nini analia. Simba wanalia, Morrison amewaacha. Mimba wanalia, Morrison amewatupa. Oh, sijui nitamsaidiaje Morrison, nimwambie afanyaje. Zamani alikuwa Yanga katoka kaenda Simba, mambo yamemshinda akaanza kupanda vichwani, badala ya kupanda mpira sasa amerudi kupanda mpira Jangwani. Fitina yako bahati ya anunile anuna, ukinuna uwe na sababu. Sisi ndio Yanga Africans. Yanga ndio tuna upendo wa ukweli kwa wachezaji. There is no one team like Yanga, you know? Unajua kwa Yanga hii lazima uongee Kiingereza bwana. Wewe unajua hata kuongea Kiswahili tunakuwa tuwatendei haki the professional players of Young Africans. You know what I'm telling you? You know what I'm talking about? You know what I'm telling you guys? If you talking about English, about Young Africans, just use English, because when you speak English, because of where kilikuja na boti hicho, achana nacho. Basi turudi kwa Kiswahili. Unaona bwana, unapoiongolea Yanga hapa tunazungumzia timu ambayo ndiyo mlezi au mzazi wa vilabu vyote. Hawa Simba unajua waga wanashindwa kuelewa. Simba sisi tunawapenda sana. Na upendo wetu ndo waga unatuponza, litoto linaanza kutupanda kichwani, linatutukana, sijui nini, lakini sisi tunachukulia tembo azidiwi na nini na mkonga wake. Simba sisi tunawapenda mpaka tukawachukua tukaweka sura zao kwenye jezi zetu hawa hapa hawa. Lakini sasa wao kwa dharau zao unakuta ukipishana nao yanakuita vibwengo. Sasa kibwengo nani? Maana unaponiita mimi kibwengo, yani wewe ndo kibwengo nimekuweka hapa. Kwao wanakosea wanapotuita vibwengo.
Kwa hiyo hao ni Simba.
Upendo huu ni upendo. Kwa hiyo sisi upendo wetu ndio unatuponza.
Sasa mwachora vibaya vibaya hivyo.
Na ndio maana sio tumewachora vibaya. Mbona tumewachora kihandsome jamani? Vihandsome kabisa, una cheki kama yani kama haka hapa.
Na vichwa makubwa hivyo.
Kimtu kama hiki, yani ukiambi kitu kuhusu Simba yake. Nakwambia kibishi unakuta tubishi uto. Basi vikituona vibwengo, vibwengo. What meaning of vibwengo? Are you I'm not kibwengo but you a kibwengo.
Yanga yetu pila pasi Barcelona mnaijua, kwetu hapati nafasi hata pointi kuichukua. Wambie ni makapikapi, Yanga ndo watoto akishua mama na undo mwaka kisasi, Yanga yetu kuinyanyua. Tumwombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira nzetu atambe na mabasi. Tumwombe Mola Yanga yetu ishike kasi, tucheze mpira nzetu atambe na mabasi. Wenzetu pila makolo washinde vipolo, hii Yanga ina kasolo, yani mambo shere, twazidi tangaza logo, Yanga yetu mbele, watu subiri kidogo, tupige kelele.